Jeshi la polisi mkoani Tanga limezuia mkutano mkuu maalum wa chama cha wananchi CUF mkoani humo uliokusudiwa kuwavua wanachama mbunge wa jimbo la Tanga kupitia chama hicho Musa Mbaruku, naibu meya wa jiji la Tanga Mohamed Haniu pamoja na madiwani wengine watano. Tuungane na mwandishi wetu Betha Mwambela kwa taarifa kamili.
Baadhi ya wajumbe wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Tanga wakiwa nje ya ofisi za chama hicho mara baada ya kuahirishwa kwa mkutano mkuu. Na hapa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Tanga Rashid Jumbe kazungumzia mambo aliyokuwa wamedhamiria kuyafanya kwenye mkutano huo.
Moja ya pendekezo lililokuwa linapelekwa na kamati ya utendaji, ambayo ndio maamuzi tuliokuwa tumefikia kwenye kamati ya utendaji, ni kwenda kuwaruhusu madiwani wetu 8, wale ambao waliendelea kuwa na msimamo wa kusimamia msimamo wa chama chetu wa kutokumtambua meya. Kwa nini tunawaruhusu? Kwa kuwa tunaamini baada ya usaliti uliofanywa na madiwani wetu 12, wao hawana sababu tena ya kugomea vikao vya halmashauri. Tumewaruhusu waende wakafanye shughuli za kuwakilisha wananchi. Lakini agenda yetu ya pili ilikuwa ni hatua za nidhamu. Kamati ya utendaji ya wilaya imeazimia kuwafukuza, na ndio pendekezo letu tulikuwa tunapeleka kwenye mkutano mkuu wa leo, kuwafukuza madiwani 7 akiwemo mbunge wetu wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruku, naibu meya wa jiji la Tanga Mohamed Haniu, diwani wa kata ya Tangasisi, diwani wa kata Ngamiani Kati Habibu Mpa na Bahani, diwani wa Makorora Omar Saleh Mzee, diwani viti maalum Thurea Mahadhi, Riziki Saidi Musa, diwani wa viti maalum, na Mwanasha Abdalla. Hao ni madiwani 7 akiwemo mbunge. Kamati ya utendaji iliazimia, na ndiyo maamuzi yake yaliyokuwa yanafikishwa kwenye mkutano mkuu leo, kukubaliwa au kukataliwa kwa kuwafukuza madiwani hao 7.
Jeshi la polisi lilisitisha mkutano huo baada ya kudai kuwepo kwa viashiria vya uvunjifu wa amani. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.